Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, leo kamera yetu ya mwandishi imemulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo huko inakutana na mtu mzima kuitwa Clement Mzize, ambaye yeye bwana ni design, unaweza kusema kwamba mashabiki wameweza kumshambulia kwa namna moja ama nyingine. Sasa wamemshambulia kwa ajili gani? Shida ni nini? Yote hayo tumekuandalia hapa kamera ya mwandishi, lakini nikukumbushe kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kamera ya mwandishi ndio sehemu pekee ambayo tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sijui unanielewa, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera yetu mwandishi basi tunakumulikia na kukufikishia hapo kiganjani mwako. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza sasa hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Sasa kama nilivyokuambia kwamba leo kamera yetu ya mwandishi imemulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, na hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Clement Mzize. Huyu ni mmoja ya washambuliaji kutoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Vitu ni vingi na maneno ni mengi kutoka katika mitandao ya kijamii kumhusu yeye. Kwanza kulikuwa na tetesi ya kwamba amekataa kusaini milioni 200 ile kama sikosei, lakini bado watu wanaendelea kufungunyua ya hapa na pale, japo Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kwa nini wakuseme wewe na wasikuseme mtu mwingine? Sasa leo bwana Clement Mzize design kama vile amechukizwa na baadhi ya maneno ya mashabiki na ameumia sana kukosa nafasi. Sasa habari kamili ni kwamba baada ya maneno kuwa mengi bwana, kwa mengi huko mitandaoni kuhusu mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize kutotumia nafasi anazopata, mchezaji huyo amefunguka kwa kuwanyamazisha mashabiki. Mzize amekuwepo Yanga kwa misimu mitatu sasa, huku akiwa tumaini la wanayanga baada ya Mayele kutimkia huko Misri kwenye klabu ya Pyramid FC. Msimu uliomalizika Yanga wamefanikiwa kutoka mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC ambaye ni Aziz Ki, lakini kwa upande wa Mzize ameendelea kutupiwa lawama kila siku. Mchezaji huyo bwana amefunguka hali hiyo inayomtesa na alivyoipokea, huku akitoa ahadi ya kufanya poa sana kwa msimu ujao wa mwaka 2024-25. Sasa nikinukuu kile ambacho Clement Mzize mwenyewe amekisema mara baada ya maneno kuwa mengi, yeye amesema maneno haya, wacha nikunukulie kwa uzuri kabisa. Nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema, maneno ni mengi kunihusu, hasa nikikosa nafasi ya kufunga. Mimi pia naumia, lakini napata nguvu kutoka kwa Gamondi ambaye siku zote amekuwa akiniambia mimi ni bora na natakiwa kuonyesha bila kujali. Ukiachana na maneno yake, amekuwa akiendelea kunipa nafasi. Narudia, Clement Mzize anasema kwamba, na nukuu, maneno ni mengi kunihusu, hasa nikikosa nafasi ya kufunga. Mimi pia naumia, lakini nitapata nguvu kutoka kwa Gamondi ambaye siku zote amekuwa akiniambia mimi ni bora na nataka kuonyesha bila kujali. Ukiachana na maneno yake, amekuwa akiendelea kunipa nafasi, alisema Mzize na kuongeza, Nafikiri kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ndiyo siri. Mwisho wa kumnukuu Clement Mzize ambaye ni mmoja wa washambuliaji kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anafanya poa sana kutokea kule Iringa. Basi ndani ya Dar es Salaam Young Africans anakipiga vilivyo, na huu ni msimu wake kama sio wa pili wa tatu akiwa anafanya poa sana ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Maneno yamekuwa ni mengi kunako mitandao ya kijamii kumhusu, na yote hayo maneno yanakuja tu mara baada ya yeye kuweza kupata nafasi nyingi na kuweza kukosa. Yani wachezaji wenzake wanampatia pasi, lakini akiwa karibu na goli basi unakuta anapiga hewa, anapaiza juu. Basi hicho yeye mwenyewe Clement Mzize anadai ya kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza sana sana sana, lakini anamshukuru kocha wake Miguel Gamondi ambaye anazidi kumtia moyo na kumwambia maneno ya kumtia faraja. Lakini pia kitu ambacho kinampa faraja zaidi Clement Mzize ni yeye kupewa nafasi ama kuzidi kupewa nafasi na mtu mzima wa kuitwa Miguel Gamondi ambaye ndo kocha wake mkuu kutoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ameahidi ya kwamba msimu ujao huu ambao unakwenda kuanza miezi si mingi ama mwezi mmoja kama sijakosea unaokuja huo, basi yeye ameahidi kufanya poa, yani kufanya vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha anawapa raha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wale mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wameudhika na namna ambavyo Clement Mzize anakosa nafasi za wazi, basi Clement Mzize ameahidi ya kwamba anakwenda kufanya balaa, anakwenda kufanya kile ambacho nyie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mnataka akifanye. Sasa ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu kuhusiana na jambo hili na mengine mengi kuhusu masuala mazima ya kimichezo, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ndiye ambaye nakuletea taarifa hizi kiundani zaidi. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.